Habari wakulima wenzangu, leo nataka tuongelee umuhimu wa mbolea ya kupandia katika zao la mpunga. Mbolea ya kupandia katika zao la mpunga, kuna mbolea za aina nyingi za kupandia. Kuna mbolea ya DAP, kuna mbolea ya TSP, kuna mbolea ya Yaramila Otesha na kadhalika. Kazi ya hizi mbolea za kupandia katika kilimo cha mpunga, kazi ya kwanza hii mbolea ya kupandia ni kufanya mmea uwe na mizizi mingi na ile mizizi kuwa na afya ya kuweza kutafutia chakula, kufanya mmea uwe una afya. Kazi ya pili ni kufanya mmea uote kwa haraka, uweze kuchipua kwa haraka. Kazi ya tatu ni kuifanya ile miche iwe bora, iwe na afya. Ile miche unapokuwa umeitoa kule, mingine inakuwa dhaifu kwenye kitalu kule, kwa hiyo ikifika pale ukipiga mbolea inakuwa ya kijani na inakuwa inapendeza. Kazi ya nne ni kupunguzia ule ugonjwa wa stress katika miche, kwa sababu ile miche ukitoa kwenye kitalu kupeleka shambani huwa inaugua ugonjwa wa stress kulingana na mazingira iliyopelekwa, ni mazingira tayari tofauti na iliyokuwa. Kwa hiyo kazi ya hii mbolea inaifanya kuipunguzia ile ugonjwa wa stress na kuweza kuadapt mazingira yale mapya kwa haraka na kuweza kuchipua kwa haraka. Kazi ya tano ni kuuchochea ukuaji wa ule mche uweze kukua kwa haraka na kuweza kupacha. Hizo ndio faida tano za kuweka mbolea ya kupandia katika zao la mpunga. Kwa leo naona tuishie hapa, au sio bwana? Tuendelee kupambana. Peace.